Mchakato wa uchaguzi wa klabu ya Yanga unazidi kunoga baada ya zoezi la usaili wa wagombea kukamilika, ambapo baadhi ya viongozi wa zamani waliokuwa wanatetea nafasi zao kuenguliwa kutokana na kuwekewa pingamizi. Baadhi ya waliokumbwa na kadhia hiyo ya kuondolewa ni Samwel Lukumay, Hussein Nyika na Tobias Lingalangala. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF Malangwe Mchungahela ameelezea sababu za kuenguliwa kwa baadhi ya wagombea.
Kuna bwana mmoja anaitwa Waziri Jitu Ramadhani, yeye aliwawekea pingamizi bwana Samwel Lukumay na Hussein Nyika kwamba wao wamevunja katiba ya Yanga ibara ya 19 bara ndogo ya 7 kwa kutowasilisha mapato na matumizi kwa muda wao wote waliokuwa madarakani. Na pia anasema wakati wameenda Shelisheli huko walitumia, wanasema wao walitumia dola, lakini walirudi hapa wakasema wametumia euro ili kuzidisha thamani. Mwingine aliyeweka pingamizi alikuwa ni bwana Kasim Mohamed Makongoro. Yeye aliwawekea pingamizi bwana Tobias Lingalangala, Hussein Nyika, Samwel Lukumay na Siza Limo kwamba kwa muda wote waliokuwa madarakani hawakuweza kuwasilisha ripoti ya mapato na matumizi kwenye mkutano mkuu. Na pia alimwekea pingamizi bwana Mashauri, alikuwa akigombea nafasi ya mwenyekiti. Mtu mwingine aliweka pingamizi alikuwa anaitwa bwana Bakari Mkapa. Yeye pingamizi lake lilikuwa kwa hao watu wanne niliowataja awali pamoja na mgombea mwingine anaitwa Palina Conrad kwamba hana uzoefu, na bwana Elias Mwanjala kwamba hana uzoefu wa kutosha na anashuku wanachama wake. Mapingamizi yalisikilizwa yote na maamuzi yalikuwa kama yafuatayo. Kwenye swala la mapato na matumizi, kamati ilikubaliana na pingamizi hizo. Kwa hiyo wale waliokuwa pingamizi bwana Tobias Lingalangala, Hussein Nyika, Samwel Lukumay wote wameenguliwa. Vile vile pamoja nayo bwana Tobias Lingalangala pia hakuwasilisha nyaraka muhimu kwenye fomu yake.